Hii ni Present Truth Loud Cry Ministry. Karibuni katika ujumbe wa wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako, msalamie kwa niaba yangu, mwambie karibu kwa ibada. Mwambie mapambano inaendelea. Muulize kama amesahau ama ako sawa. Asante wageni wote, tunawakaribisha, tunawapenda kwa jina la Yesu. Nanyi ambao mnatufuatilia kwenye mitandao, tunawapenda kwa jina la Yesu. Karibuni, tuko CBD Nairobi. Na tunaendelea kupambana vita vya kiroho. Kusina yeyote atakayekata tamaa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunapigana vita vya kiroho. Na vita hivi vinahitaji watu walio wajasiri. Kuna maandiko nitazungumzia hapa kabla sijatangaza mada yangu. Na haya maandiko nimejaribu kuonyesha Utundo, nilikuwa naonyesha Jairo tukiwa hapo nje. Mimi sijawahi kuyaona hivyo tena, nilikuwa nayaona hivyo jana, nikagundua mambo mengi, nikasema wacha nilete hilo somo vile ambavyo Mungu amekuwa akinielekeza. Title yangu inashangaza sana kidogo, eh? Nitakutangazia saa hii tu. Ni ya kwamba haya mapambano yaliyoanza mbinguni katika Ufunuo sura yake ni ya 12 yanaendelea mpaka Yesu arudi, na yanahusisha majeshi pamoja na kiongozi ya jeshi la kwanza ambaye ni Yesu na malaika zake na Lucifer na nani? Na malaika zake. Inaitwa the Great Controversy, iko duniani hata leo. Sasa katika haya mapambano makuu ndio naona Mungu ametupatia ujumbe wa malaika yule watatu. Wa kwanza na wa pili wapo sawa, lakini we are living in the time of the third angel. Tunaishi kipindi cha ujumbe wa malaika yule wa watatu, anaendelea kupamba moto akitarajiwa kulipuka dunia nzima. Inaitwa kilio kikuu. Now the third angel's message ama ujumbe wa malaika watatu, kabla sijaomba nataka tujikumbushe tu. Ukisoma Revelation ama Ufunuo 14 aya yake ni ya 9. Soma alafu ndio tuombe. Revelation 14 verses 9 to verses number
10.
Alafu ndio nitaomba. Sikilizeni.
Inasema hivi.
Ndio.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Ndio. Ndio. Atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya nani?
Ya Mungu.
Mungu.
Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu.
Ati mbele ya nani?
Ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Ujumbe wa malaika yule watatu imetaja the actors in the final play, eh? Mungu, malaika watakatifu na mwana kondoo. Tunaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Tunapoendeleza somo hili, nena kupitia vinywa vyetu. Ni neno lako tunategemea hili. Tunaomba utubariki, mapenzi yako yatimizwe. Wanaofuatilia kwenye mitandao wabarikiwe pamoja nasi, kusudi lako litimizwe katika somo hili kupitia jina la Yesu tumeomba. Asante. Kwa hivyo wapendwa, the third angel's message that is to swell into a loud cry. Ujumbe wa malaika yule watatu ambao inafaa kulipuka dunia nzima katika kilio kikuu, itaja wachezaji wakuu katika pambano kuu la mwisho duniani, si ndio? Na ndio naona tunaitwa tufanye cooperation ama tufanye kazi pamoja na wao, God, Christ and angels. They are the actors in the final play. Wao ndio wachezaji katika uwanja, katika kazi ya mwisho. Mungu, malaika watakatifu pamoja na Kristo Yesu.
Na ukitaka kujua hili ni pambano kuu, kuna watu wanajaribu kumuingiza mwingine wawe wanne in the act, eh? You cannot fit in the third angel's message. Hauwezi kutoshea katika ujumbe wa malaika yule watatu ukiweka wachezaji wawe wangapi? Wanne ama zaidi ya watatu. Inamaanisha lazima tufikirie. Na maandiko mawili ambayo tutayasoma leo kabla sija mada yangu ni gani? Nimekuwa nikifikiria sana, eh? Tayari. Yohana wa kwanza 4:1. Si unaona hata wewe unajua hilo andiko? Ah, ni ile ya kawaida mtumishi, hiyo tunajua hiyo. Hiyo ndiyo kuna iko na maneno. Yohana wa kwanza 4:1 na 2. First John chapter 4. Soma verses 1 na usome verses number 2. Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Wapenzi, msiamini kila roho.
Kanyaga breki. Msiamini Hiyo roho ni capital letter R ama ni small letter R?
kila roho. Small.
Subiri. Kiingereza nasema beloved, believe not every small letter S. Ni herufi ndogo ama ni herufi kubwa? Ni ndogo. Kila mtu anaangalia Biblia yake. Mnaangalia vizuri, eh? Sasa hayo maandiko yanasema wapenzi, msiamini kila Roho, herufi ndogo ya R, roho si herufi kubwa.
roho.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho mitume waliamini zamani zao ambalo lazima tujadili. Maandiko yanasema msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho.
Small letter ama capital letter?
Small letter.
Bado ni small letter. Lazima tutaingia kufanya definition ya hiyo roho. Bali mjaribu hizo roho kwamba Kwa hivyo hizo roho ambazo ziko na herufi ndogo ya letter R, kuna zile ambazo zinatokana
zimetokana na Mungu. na Mungu.
Na obvious kama kuna zile zinatokana na Mungu, kuna zingine zinatokana na nani?
Na shetani.
Na shetani. Weka hiyo kwa mawazo. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kuangalia hizi roho. Maana hizi roho kuna zingine zinatokana na Mungu na kuna zingine zinatokana na shetani. Sasa ndio unaona Yohana anasema msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Endelea.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi Watatokea duniani.
wamefanyeje? Ata ama wame?
Wametokea duniani.
Asante. Hivyo hizi roho small letter R, small letter S, kuna zile ambazo zinatokana na Mungu na kuna zile ambazo zinatokana na shetani, na zinahusika pakubwa na manabii, aidha manabii wa Mungu ama manabii wa nani?
Wa shetani.
Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja? Piga hatua, tuingie capital letter R sasa, tuende.
Katika hili mwamjua roho wa Mungu.
Small letter capital.
Capital.
Unaona amebadilisha? Amegeuka. Na anasema wale watakubali hizo roho ambazo hazitokani na Mungu watakuwa na kubali roho mwingine. Maana anasema katika hili tuamjua roho Kuna uhusiano wa karibu kati ya roho hizo, roho wa Mungu na manabii wa kweli.
wa Mungu.
Tuko pamoja? Lakini mara nyingi tusome ile andiko tunachanganya kila kitu. Hata Ezekieli 3:24, si mmeisoma sana kwa uwanja? Hiyo ndio narudi next saa hii. Sasa hizi roho ambazo zitawatumia manabii wa uongo na zingine zinawatumia manabii wa kweli, maana zinatokana na Mungu, ni roho zipi? Na ndio naona katika aya ya pili nasema katika hili tuamjua Endelea.
roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili.
Ati kila
roho ikirio kwamba, Kila roho,
wacha haraka. capital letter R ama small letter?
Small letter.
Kwa hivyo hizi roho ambazo zinatokana na Mungu huwa
zinakiri.
Sasa ndio tutajiuliza zinakiri zikiwa wapi? Kama tunaelewana mpaka hapo. Hizi roho ambazo zimeandikwa na herufi ndogo R ama spirit small letter S zinakiri. Kuna zile
zinakiri.
Sasa swali inakuja, Hapo wametaja manabii wa uongo, si ndio? Inamaanisha manabii wa uongo wakisimama wakiri maneno yao, wanakiri maneno ambayo yametamkwa ndani yao na hizo roho za uongo.
Za uongo.
Sasa hizo roho ni nini? Usiende haraka. Najua unajua majibu, lakini wacha nikupeleke kwa aya nyingine. Hizi roho ni roho ambazo tunazielewa kama roho saba za Mungu. Na maandiko yanasema wako na kazi duniani. Tuko pamoja? Nisaidie Ayubu 1:6 kwanza. Let us define these spirits. Wacha tuzitambue hizi roho kwanza, ndio tujue zinakiri aje. Kumbuka wametajwa manabii wa uongo.
Wa uongo.
Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana asifiwe.
Amina.
Soma wakati ambapo shetani alitoka kutangatanga duniani akaulizwa na Mungu maswali, eh?
Naam.
Very very interesting. Amen.
Amina.
Tumeweka verse kwa screen, Wesley. Job, J-O-B. Job chapter 1. Ni wapi hapo Jairus?
1:6.
Job chapter 1 verses number 6. Twende.
Inasema hivi. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu Walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
walifanyeje? Kisha
Shetani naye akaenda kati yao.
Nani alienda hapo?
Shetani.
Nani alienda hapo?
Shetani.
Alikuwa anaonekana ama haonekani? Haonekani. Haya, tuendelee kidogo basi. Endelea.
Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani.
Na kama hakuwa anaonekana, Ayubu alijuaje ameenda hapo? Ndiye atuandikie. Akaenda katikati yao kujihudhurisha mbele za Bwana. Kisha
Bwana akamuuliza Shetani, Umetoka wapi wewe?
kitu gani? Sikiliza majibu ya Shetani hapo, ndio tunataka kutambua hizi roho, eh? Shetani akajibu vipi?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka duniani.
Natoka katika
kuzunguka duniani.
Nasemaje? Nafaa kuwa na Biblia mbili bwana.
Iko.
Kiingereza nasemaje?
Inasema hivi.
Hapo tu mwisho.
Naam. Niko hapo.
Hapo mwisho mahali shetani anajibu. Maana Kiswahili nasema nimetoka kuzunguka zunguka duniani. Ametoka kuzunguka zunguka duniani. Kiingereza hapo chini.
Inasema hivi. Katika Ayubu 1:6. Inasema hivi, and the Lord said unto Satan, Whence cometh thou?
Whence? Umetoka wapi?
Then Satan answered the Lord and said, from going to and fro in the earth.
From going
to and fro in the earth.
From going
to and fro.
Where?
In the earth.
Hebu tuone hiyo ni kazi ya kina nani? They go to and fro into the earth. Nataka kujua katika Biblia. Let the Bible be its own interpreter. Kumbuka tunataka kujua zile maroho ambazo zinakiri ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Sisi ziliandikwa na small letter R, roho. Kwa nadhania ni roho. Kwa nadhania ni roho gani hizo? Na zinafanya kazi na manabii wa uongo. Ni roho gani? Hapo shetani anasema nimetoka kutembea tembea huku na kule
duniani.
Twende Second Chronicles 16 verse 9. Chap chap tuunganishe hii maandiko. Nyakati wa pili. Madam, habari yako? Wewe. Habari yako? Sema tu mzuri tuende mbele. Anaandika, kuna mahali anaandika, ndio sababu nilikuwa naona anaandika tu. Mpatieni mahali aandike. Haya, endelea.
Mambo ya Nyakati wa Pili 16 9 inasema hivi.
9.
Ndipo mfalme Wa kwanza.
Ni wa kwanza. First Chronicles 16 verse 9. Shetani akasema nimetoka kutembea tembea huku na kule
duniani.
Twende First Chronicles, Nyakati wa kwanza 16:9.
Mwimbieni. Oh, 2.
16 verse 9. Ni first ama ni second?
Second.
Si tulikuwa huko. Second Chronicles.
Second Chronicle Verse 9.
16 verse 9. Yenye nilikuwa nimepeana ya kwanza.
Inasema hivi.
Tunalinganisha na Ayubu vile shetani alisema.
Alisema.
Twende.
Inasema hivi, kwa maana macho ya Bwana Hukimbia kimbia duniani mote.
ufanyeje? Ufanyeje?
Hukimbia kimbia duniani mote.
Ili
samahani, hukimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
ndio Tulia. Kwa hivyo kuna kitu ambacho shetani alijua ndio aende kujihudhurisha mbele za Mungu. Ni nini alijua kwa mawazo? Nimetoka kukimbia kimbia huku na kule duniani. Ni nini alijua? Alijua nini? Hiyo ni kazi ya nani wanazunguka zunguka duniani?
Malaika.
Malaika. Hata yeye alikuwa mmoja wa malaika aliyeasi, lakini alidai dunia ni yake. Kwa hivyo ukisikia macho ya Bwana sio hii. Macho ya Bwana ni malaika zake.
Kwa kizungu.
Soma.
16:9 inasema hivi.
Soma.
For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth.
runneth Rudia hapo, inanipendeza. Runneth
inasema run.
How?
Inasema hivi, for the eyes of the Lord run to and fro.
Hapo ndio nataka usisitize. Run Run Shetani alisema I am come forth from running
to and fro. to and fro. to and fro.
Ndio hiyo. Umekamata? Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kazi ya malaika. Inaweza kuwa ni malaika wa Mungu ama malaika wa shetani. Wapenzi, msiamini kila roho. Sasa hawa malaika ndio wanaitwa roho za Mungu, macho za Mungu, roho za Mungu, malaika za Mungu. Revelation chapter 5 and verses number 6. Na ikifika hapo itakuwa clear, alafu sasa tuingie kwa mada yetu. Revelation, Ufunuo 5 mstari wake ni
wa sita.
Wa sita, weka kwa screen. Tunataka kuthibitisha hawa malaika macho za Mungu ndiyo roho zake. Na ukisoma roho utuambie kama ni capital letter, ni herufi kubwa ama herufi ndogo, sawa?
Naam.
Twende.
Inasema hivi, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne.
ndio, Akaona nini?
Na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama.
Ndio.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa.
Mwana-kondoo ni nani?
Ni Yesu.
Yesu mwenyewe. Yohana aliona kana kwamba amechinjwa.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba.
Sikiliza, alionekana na pembe saba. Pembe ni ufalme ama serikali. Ufalme utakuwa begani mwake, the completeness. Yesu, ufalme wote uko begani
mwake.
Mwake. Pembe saba. Naye alikuwa na macho Pia alikuwa na macho saba ya Mungu.
saba. Ambazo ni roho saba za Mungu.
Subiri, hiyo roho ni capital small letter?
Ni capital.
Ni capital?
Naam.
Are you sure?
Hapa ni capital.
English?
English ni capital bado.
English?
Naam.
Na small letter?
Capital.
Unajua kuna wakati kulikuwa na controversy na King James. One of the controversy utapata katika King James, pengine hamjafika nyinyi katika hiyo controversy, Ni kuhusu the 24 elders, There's a controversy in the book of Revelation. Maana kuna vile King James imeiweka, ambayo it's not acceptable. Ati hawa ndio waliotoka duniani, sijui wamefanya nini. Kuna mahali umesoma kitu kama hicho? It is a big controversy kwa sababu ya translation. That is one of the translations. Sasa hebu angalia hiyo. Ati hizo ndizo roho saba za Mungu. Endelea.
Ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Zilizotumwa Kufanya nini?
katika dunia yote.
Kufanya nini kulingana na Nyakati wa Kwanza 16:9?
Kuzunguka zunguka.
Kuzunguka zunguka. Wewe unadhania Roho Mtakatifu, kwani is the Holy Spirit several? Roho Mtakatifu ni nyingi. Lakini kuna kitu nataka tuelewe kwa hiyo verse, Roho saba za Mungu zilizo tu katika Biblia, especially King James Bible Version, na sio King James tu, hata Kiswahili. Kuna kitu nataka tuelewe. Kuna wakati katika Agano la Kale Biblia inatumia small letter R and capital letter R interchangeably. We, interchangeably maana yake nini? Kwa kubadilishana, And that is one of the examples. Alikuwa anajaribu kusisitiza jambo katika hiyo aya. We, kwani Roho Mtakatifu ni ngapi ndio zinatumwa duniani?
Si roho ni moja ya Mungu? Lakini tunaona katika
Hii version ni small letter.
Si unaona? Hiyo ndio nilikuwa nataka muangalie. Hakuna vile roho zinaweza kuwa nyingi kama ni capital letter, no way. Unanielewa? Those are angels. Hao ni malaika wanatumwa duniani ko. Hebu kama hiyo. Hiyo inasemaje?
Hii ni Good News inasema hivi.
Sikieni.
Kisha nikaona pale katikati ya kiti cha enzi cha mwanakondoo amesimama, akizungukwa kila upande na wale viumbe hai wanne na wale wazee.
Ndio. Ndio.
Huyo mwanakondoo alionekana kana kwamba amechinjwa. Alikuwa na pembe saba na macho saba ambayo ni roho saba za Mungu.
ambazo Small letter, capital letter.
The small letter.
Sasa hapo na tuweze kuelewa ya kwamba in matters concerning truth, we look for the best version yenye inapeana truth. Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Haya, tumeelewa. Hebu sasa tujenge hoja yetu. Nataka kuona kama mtaelewa. Hata mimi sikuamini kama vile ambavyo nyinyi hamuamini. Rudi Yohana wa kwanza 4:1 tujenge mada. Ngoja uone maneno sasa. Nataka niulize swali leo. Felix, wewe ndio unahubiri kwa uwanja pale, ukiambia watu, na Mungu awabariki sana. Ukiambia watu hawa ni manabii wa uongo. Leo tunataka tukubaliane hapa. Kuna kitu tunataka tukubalia, na tukikubaliana tutasonga mbele in truth. Angalia hiyo 1 John chapter 4 verse 1. Soma tena.
Wapenzi, msiamini kila roho.
wapenzi, Capital small letter.
Small letter.
Ikiandikwa small letter roho, msiamini kila roho, inamaanisha hizo roho huenda zinazungumza, si ndio? Si zinazungumza? Msiamini kila roho. Endelea.
Bali zijaribuni hizo roho.
Hizo roho za small letter R tuzijaribu kwamba Kwa hivyo hizo roho kuna zile zinatokana na nani?
zimetokana na Mungu. Na Mungu.
Na kuna zile zinatokana na nani?
Na shetani.
Sasa zile ambazo zinatokana na shetani huwa zinafanyeje? Twende.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Tulia. Kwa hivyo hizi roho ambazo ni small letter R ambazo zinahusika kufanya kazi pamoja na manabii wa uongo. By the way, Felix, nabii wa uongo wakihubiri dunia hii, nani wanaongea ndani yao? So, nani? Nani? Ongea kama reformer, sema evil angels. Si ni malaika wa giza? Ndio swali inakuja. Can evil angels possess somebody to speak? Kwa hiyo ni malaika wa giza anazungumza, eh? Haya, the other question now comes, iko hiyo upande ingine. Can God's angel possess us to speak through us? Malaika wa Mungu wanaweza kutupossess, waongee ndani yetu? Ha, good, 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 good. Sasa tunataka kuondoa mtu anaitwa Mungu Roho pole pole saa hii. Pole pole tunataka kumweka pembe. Pole pole tunataka kumweka pembeni saa hii. Kitu kingine tukisoma manabii katika Agano la Kale, kwanza hapo penyewe tunaona hata ukienda 1 John hiyo inasema 1 Timothy chapter 4 verse 1. Weka hiyo. Weka 1 Timothy chapter 4 verse 1.
Inasema hivi.
1 Timothy chapter 4 verse 1 ndio nitoe andiko lingine ambalo tunalijua. Twende.
Inasema hivi.
Soma.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Capital letter, small letter.
Capital.
Good. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Tutakuja kujua ya kwamba
Ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Subiri. Huyo Roho ananena vipi? Si lini? We. Kivipi? Kupitia Paulo ambaye ni nabii wa Mungu. Si ni Paulo anapeana ujumbe? Kwa hivyo Paulo, nani alikuwa anazungumza ndani yake ndiye atoe hiyo message? Roho, eh? Aje, wewe aje. Hao. Malaika wa giza ama wa shetani hubeba roho wa shetani, alafu wanamjaza mtu nabii wa uongo, alafu nabii wa uongo anaongea kwa pamoja. Kwa hivyo malaika lazima apossess mtu. Simseme ndio. Si nataka nikutolea andiko. Ndio sababu nimeleta hii message. Wengine husema ni Mungu Roho anaongeanga. Ngoja uone maneno saa hizi.
Na hilo andiko linaendelea ikisema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Twende.
Wakisikiliza roho zidanganyazo.
Subiri. Wale ambao watakuwa wanasikiliza roho, small letter capital.
Small.
Ai. Kwa hivyo kuna roho zidanganyazo. Na tumeona katika Yohana wa kwanza ni ya kwamba hizo roho zinazungumza kupitia manabii wa Na si roho tu, those are evil angels.
uongo.
Malaika wa giza wako na roho wa shetani ndio wanabeba na wanajaza manabii wa uongo. Inamaanisha hatuwezi kutenganisha malaika, nabii na roho wa Mungu. Mambo mangapi hatuwezi kutenganisha? Wacha nirudie. Hatuwezi kutenganisha nabii wa kweli, malaika na roho wa Mungu. Hatuwezi kutenganisha nabii wa uongo, malaika wa giza na roho mchafu. They go hand in hand. Na ndiyo sababu nikikusomea andiko sasa, wewe Felix, maana unatoa ile andiko sana na nimekuonea sana, hata wewe Chacha unahubiri huko. Wale tunahubiri kwa uwanja, tumetoa sana Ezekieli 3:24, si ndio? Haya, soma tusikie.
Inaendelea kusema hivi.
Si nyinyi ndio mnasema roho haina mwili? Haya, soma usikie.
Wakisikiliza roho zidanganyazo.
Ezekieli 3:24.
Ezekieli 3:24 inasema hivi.
Ezekieli 3:24.
Ndipo roho ile ikaniingia.
Subiri, small letter capital letter.
Hii kwa Kiswahili ni small.
Na Kiingereza
ni capital.
Ngoja wewe. Hebu enda kwa nini usome maneno bwana. Fika fika. Fika vizuri.
Niko hapo.
Haya, utuambie kama ni capital letter S ama small letter S. Soma.
Katika 24 inasema hivi.
Ezekieli 3:24.
Then the spirit, Small.
small capital. Si unaona? What did the spirit do? Endelee.
Enter into me. And set me upon my feet.
Ngoja. Ndipo roho ile
ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu.
kisha Huko kwa uwanja tunasemaga ni nini ilimuingia? Tunasemaga ni nini ilimuingia nabii ndio ikamsimamisha? The Holy Spirit, si ndio? Can we justify that from that text? No, hiyo ni small letter S. That cannot be the Holy Spirit. Small letter R. Haiwezi kuwa ni Roho Mtakatifu. Ndio nilikuwa nataka muangalie hiyo. Angalia vizuri. Umeona eh? Ndipo roho ile ikaniingia, ikanisimami. Na si ninyi ndio nimeuliza saa hii, can angels possess somebody? Yes. Yes. Either evil or holy angels. Now, holy angels are also called holy spirits with small letter S. Haya, rudia hilo andiko.
Inasema hivi, Ndipo roho ile ikaniingia.
Twende. Na hiyo si Roho Mtakatifu. Hiyo ni small letter R. Endelea.
Ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Kisha
akasema nami akaniambia.
Tulia. Nani alisema na Ezekieli? Roho ikaniingia ikanisimamisha akasema. Wewe unaona hiyo roho ni nini tulikuwa tunasema na yeye? Wengine watasema ni roho ilimsimamisha alafu Mungu akasema na yeye. Ninakuja hapo. Roho inamchukua Ezekieli inamsimamisha, alafu anasema na yeye, Hiyo roho ambayo inamuinua Ezekieli, na Ezekieli anachukuliwa katika maono na hiyo roho.
inamsimamisha, na yeye.
Andika mahali, roho inainua manabii na inasema na wao. Andika. Ninyi hamna notebooks. Naona in 21st century so una type kwa simu. Alafu ukiingia matatu inaibiwa. Sasa kuna mtu ameniandikia message pale tukiwa na Utundo, nimecheka. Mtumishi, Ameniandikia WhatsApp, mtumishi, tumie ile fungu inasema Yesu alikuwa reformer, nimekabwa koo. Nikaambia Boni, tumia huyu jamaa hii kitu, ni kama ako mahali paba. Geukia mwenzako mwambie huo unaandika. Umemwambia awe anaandika, muulize kalamu yako iko wapi na mahali unaandika, muulize. Wengine wanapiga simu saa 7 usiku, mtumishi tafadhali, mtumishi, ni mimi, nisaidie ile nukuu nilisikia ukitoa. Mbona haukuandika kama ulisikia nikitoa? Bwana Yesu asifiwe. Haya, endelea. The title of my presentation, Roho capital letter R au Roho small letter R, ni nani anazungumza na manabii? Hiyo ndiyo topic yangu. Umeona vile imepiga kona? Kati ya hizo mbili ni nani anazungumza na manabii? Ni nani? Tayari tumeona malaika wa Mungu mahali yupo, lazima roho wa Mungu awe na lazima nabii wa kweli ya mambo mangapi? Mambo mangapi hayatenganishwi? Nabii, malaika wa Mungu na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Katika Ezekieli tuliyosoma tunaona nani anainua manabii kuwapeleka katika maono? Nani anainua manabii? Hapo nitakuuliza Yesu aliinuliwa na nani akapelekwa jangwani? Nitakuuliza saa hii. Ngoja nifike hapo. Wewe soma Ezekieli 24. Ni 24:11. Mtumishi, ngoja hiyo tunarudi 3:24. Maana Roho alipomuinua akamsimamisha, akaongea na ye. Sasa enda Ezekiel ni 24:11. Please confirm. Ndipo roho ile ikaniinua. Niyo? Mike niyo? 11:24. Mbili mbili tutakujia baadaye. 11:24.
Inasema hivi.
Na usisome kwa haraka. Na mshe wengine. Channel yetu najua ni mpya. Mungu atusaidie. Shetani alijaribu kunifungia lakini bado ujumbe una. Ezekiel chapter 11 verses number. Asanteni wale ambao mnatufuatilia kwenye YouTube live, tunaomba mshare hiyo link kwenye WhatsApp group zenu. Iende. Asanteni. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Na usiende haraka, soma.
Na roho hiyo
small letter ama capital?
Small.
Small, eh?
Naam.
Na roho hiyo
ikaniinua.
Hiyo roho ambayo ni small letter R ikaniinua mimi kama nabii,
ikanichukua katika maono,
na ikanipeleka katika maono
kwa nguvu za roho ya Mungu.
Hiyo roho ya pili ni small ama ni capital?
Hapa ni small. Kwa Kiingereza ni capital.
Ni capital, haiwezi kuwa small.
Hata ingine ni capital.
Capital. Roho ni ngapi hapo? Kuna roho ya kwanza inainua nabii. Did you catch that? And the Spirit took me, Ezekiel, into the vision, eh? Mumeona? Bwana Yesu asifiwe. Roho ile ikaniinua mimi nabii, ikanipeleka wapi? Katika maono. Kwa nguvu. Hiyo roho inatumia nguvu za
roho ya Mungu.
Sasa hiyo roho ya Mungu ya pili, capital letter R, ni Roho Mtakatifu. Inamaanisha roho ya kwanza ambayo ni malaika, kazi ya malaika ni kuinua manabii. Na kama Yesu alikuwa nabii wa manabii, nani alimuongoza jangwani akamuinua? Oh, no wonder shetani alikuja akamuinua. Na Biblia inasema, ndio Waislamu wanatuambia ati Yesu alipewa lift. Nani alimuinua? Ni nini shetani anajua? Nani hufanya kazi ya kuinua manabii? Ni malaika. Kwa hivyo ukisikia naye roho akamuongoza Yesu jangwani, akapewa lift, shetani akakuja kukopi Kenya aliona ikifanyika na malaika wa Mungu. Wengine wasema ni Mungu roho anamuinua. Mkono anatoa wapi? Wewe. Anatoa wapi ya kumuinua Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Unafuata my thread. Sijaingia kwa spiritual prophecy. Zimejaa hapa. Nitasoma kama tatu hapa saa hii ndio utaelewa kenye nasema. Kama shetani alimuinua Yesu akamweka kwenye mji mkuu, hiyo kitu alijifundisha wapi kubeba manabii? Alijifundisha wapi huyo malaika huyo wa shetani?
Alijifundisha, maana ilikuwa kazi yao hata kabla ya kuanguka, na anajua ni kazi ya maana. Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Angalia John. Anza verse 1. Revelation 17 verse 1. Hiyo ni kazi ya malaika. Wanaitwa roho za Mungu. Roho watumikao, small letter R. Hawa ni malaika wa Mungu. Na wanapowainua manabii wamejawa Roho Mtakatifu. Wao pia ni wabeba roho wa Mungu. Ndio unaona Biblia inaposema roho akanizungumza, roho akasema na mimi, ujue hapo kuna malaika. Ukiondoa malaika hapo utaingia kwa spiritualism. Ngoja nitakuonyesha. Soma Revelation 17 verse 1.
Inasema hivi, Akaja mmoja wa wale malaika saba vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aya ya kwanza. mwenye njoo Tulia. Nani akaja kuongea na Yohana?
Malaika.
Ni malaika eh?
Naam.
Mstari wa 3.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Rudia.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Rudia tena.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Ni nani anainua nabii na kumpeleka katika maono jangwani? Ni malaika wa Mungu. Na hawezi kumuinua hivi hivi. Lazima wajazwe roho hawa malaika ndio aende kufanya hiyo kazi. Maana huko jangwani si Yohana anaenda kupewa vision? Si anahitaji uwepo wa Mungu? Kabla Yesu aje, malaika walikuwepo na yeye, malaika walimiminia roho, malaika walizungumza na yeye. Ndio unaona katika Biblia watu wengi wameshindwa kuelewa. Wameshindwa kuelewa maandiko yanaposema, oh, by the way, umewahi kusoma Biblia inasema, and the word of the Lord came unto me saying. By the way, how did that word come to the prophets? Anyway. Neno la Bwana likanijia kusema. Ai, ilikuwa inaanguka kutoka mbinguni. Pua, ndio hiyo. Tafutie andiko moja inasema neno la Bwana likanijia kusema. Nitafutie tu moja.
Ezekiel.
Unajua hizo maandiko tulikuwa tunasoma mbio mbio, sasa hii ndio zina make sense. Neno la Bwana likanijia kusema. Swali kwako, lilimujia aje? Wana utatu watasema a, ni Mungu Roho alikuja hapo akaleta. Ngoja uone maneno saa hii. Very very interesting. Jeremiah 7:1, soma. Jeremiah chapter 7.
Inasema hivi. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema.
Neno hili limemjia Yeremia kutoka kwa
Bwana likisema.
Haya, ni neno linasema, hey, very very interesting. Neno
likisema.
Neno ni mtu inasema. Nitafutie ingine bado. Genesis chapter 15 verse 1. Angalia.
Genesis.
Hakuna mwana utatu ataona medium of communication hapo. Hakuna hata mmoja. Ngoja usikie, soma.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamujia Abrahamu katika njozi likinena.
ndio, Ondoka.
Usiogope.
Tulia. Neno la Bwana likamjia katika
njozi.
Lilikuwa linakuja aje?
Likanena.
Si hao manabii wakilala usiku wanasema Mungu ameninenea je? Na anasema huo ni unabii wa uongo, na anasema wewe unaona ni nani walimletea hiyo njozi? Kama ni ya uongo, ni malaika wa giza. Very simple. It is very simple. Nitakuonyesha hata Elisha. Elisha akiwa kwake nyumbani alijua kenye maadui wanapanga, na akaambia mfalme wa Israeli, msipitie hii njia na hii. Kwani alikuwa anajua aje? Alikuwa kiini macho? Alikuwa anajua aje? The word of the Lord came unto the prophets, but there had to be a medium. Lazima kungekuwa na njia ya kufika. Okay? Haya. Kidogo tu kabla sijasoma Spirit of Prophecy 2-3. I want you to get the concept, eh? Kuna kitu nimekuwa nikisema hapa miaka nenda miaka rudi. Leo nitairudia tena. Kama hautaelewa the proper channel ya communication ambayo Mungu anafanya na watu wake duniani, utajipata kwa kambi ya wale ambao watapokea alama ya mnyama. Narudia.
Tunaingia kipindi cha ajabu katika historia ya dunia. Lazima tujue vile Mungu anazungumza na watu wake. Tutofautishe vile shetani anazungumza na watu wa wana utatu. Leo ukiwauliza Mungu anaongea na watu aje, wanasema nini? Anasema ni Mungu roho ako duniani ana whisper. Juzi nilikuwa naongea na mwingine ananiambia, unajua Yesu alisema huyo roho atakapokuja atatuongoza katika kweli, atatufundisha. Nikamubana hapo. Nataka uniambie wewe sasa, tuachane na watu wengi. Niambie ni lini huyo Mungu roho alikuja kwako mkakaa naye akikufundisha, niambie. Niambie tu wewe sasa wewe. Unajua ni kwa akili zangu, anajaribu kuleta leta maneno mengine sasa ingie niingia. Ni kwa akili. Ni kwa akili nikisoma. Nikamtolea quotation ya Early Writings 229.1. Wasomee ya kwanza. Cheni huu mambo yenu hapa. Early Writings 229.1. The Great Advent Millerite Movement. Nani walitumika na Mungu kuleta jumbe kwa watu wake? Nani? Nani walitumika na Mungu? Na kama tunarudia historia hiyo, nani watatumika na Mungu kutuletea jumbe? 229.1 Wesley.
Inasema hivi.
God.
God sent his angel.
Hiyo ni capital H.
Naam.
His angel, huyo ni Gabrieli. Mungu alituma malaika wake Gabrieli
to move upon the heart of a farmer.
Sasa nashindwa, heart si ni mind. Bwana Yesu asifiwe. Si ni mawazo?
Naam.
Malaika anaingia kwa mawazo yako aje? Can angels possess the minds of men? Yes. Malaika wanaweza kupossess mioyo ya wanadamu. Wako na ruhusa, wanaweza kuingia katika mioyo ya wanadamu. Ndio. The Bible, Spirit of Prophecy says God sent his angel to move upon the heart of a farmer. Mungu alituma malaika wake. Hiyo kuitafsiri inakuwa ngumu. Usiseme atembee juu ya kifua. The farmer William Miller, moyo wake malaika walikuwa na ruhusa, si ndio? Endelea.
Who had not believed the Bible,
hakuwa ameamini Biblia. Alafu
to lead him to search the prophecies.
He shall guide you into all the truth. To lead you, naye atawaongoza katika kweli yote. Si unaona? Kama ni manabii wa Mungu lazima kuwe na malaika, huyo nabii na roho. Na niona dada wetu anasema angels, it is that angel that led him, ndiye alimuongoza kutafuta tafuta kweli. Alafu
angels of God,
malaika wengine wa Mungu, wale wengine,
repeatedly visited the chosen one.
That chosen one. Siku zote mara nyingi walimtembelea yule mteule wa Mungu.
To guide his mind.
Rudia hapo.
To guide his mind.
Rudia hapo.
To guide his mind.
Endelea.
And open to his understanding prophecies.
Who guided the mind of William Miller?
Angels.
Ni nani aliongoza mawazo yake katika kweli?
Angels.
Where was God the Holy Spirit anyway? Ama aligonjeka, mwingine akachukua kazi. Unajua ukiwa kazini ugonjeke, mwingine anakushikilia ka? Mnaona aje? Alishikiliwa kidogo. Ni kazi alishikiliwa, alikuwa kidogo ameshikana. Sounds funny but also strange. So sisi kama wana matengenezo kipindi cha mwisho, tunaposoma leo, kama tunarudia historia ya Millerites, who will be sent to guide our minds? Ni nani watatumwa kuongoza nia zetu katika kweli? Nani? Malaika wa Mungu. Huwezi kutenganisha nabii, malaika wa Mungu na roho. Huwezi kutenganisha. Now it's getting even very interesting, eh? Amen? Can angels speak through my voice? Inawezekana? Hebu niseme Matendo ya Mitume 13:1. Nyinyi mnasema nini? Tafuta huko ni balance hizi vitu. Kama malaika anaweza kutumwa na Mungu alete jumbe. Na ninarudi katika Agano la Kale, neno la Mungu likanijia kusema mwanadamu. Na huyo ni nabii Jeremiah, Ezekieli, Amosi, Isaya, wote walisema neno la Bwana likaniji. Na tumesoma Ezekiel chapter number 3 verse 24 inasema roho ile ikaniingia, ikaniinua, naye akasema nami. Wengine wanasema ni Mungu roho. Ala. Unasoma andiko gani?
Matendo ya Mitume 13
mstari wake ni wa pili.
Inasema hivi.
Ngoja, twende.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema.
Capital letter, small letter?
Capital.
Si ni capital?
Naam.
Swali. Hao walipokuwa katika
ibada.
Hao nani? Ngoja kidogo. Roho Mtakatifu akasema.
Akasema.
Translation number 1 ya watu walikuwa kwa room kama hii, sauti ikatokea huko kwa mabati. Wewe nitegeni Barnaba hapo. Watu wakaanza kushtuka. Ala, huyo ni roho ashasema. Translation number 1 ya watu. Wana utatu wote wanaamini hivyo. Wote. Wote saidieni watu bwana, watoeni kwa moto. Wote wanaamini hivyo. Wanaamini ka sauti kalitokea huko kwa paa. Kwanza sijui kama ni kama ilikuwa inagongwa gongwa. Ni mimi Mungu Roho, nitengeni Barnaba na Paulo na muendelee na kuomba, nitarudi baadaye. Wote wanaamini ilikuwa hivyo. Sasa wacha Biblia ijieleze. Tumesema mahali kuna nabii hakukosi malaika na hakukosi Roho wa Mungu. Wacha tulete hizo vitu zote pamoja tuone kama ni ukweli. Ni nini ilifanyika Matendo ya Mitume 13? Simesema Roho akasema. Wana utatu wana conclude wanasema ni Mungu Roho aliongea na hakuonekana. Turudi Matendo ya Mitume 11 tuweke balance ya kwanza. Acts chapter number 11. Tunajibu swali ya kwanza, Roho ananena aje? Ndio tuingize hapo malaika uone. Very simple. Nimesema kitabu gani?
Matendo ya Mitume 11.
Matendo ya Mitume 11 mstari wake ni wa ni ngapi ile? Wacha nione kama ndio hiyo.
Ni hiyo.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu. Wacha nifike pale chini, tutarudi hapo. Inasema, soma 27.
27 inasema hivi. Siku hizo hizo manabii walitemuka kutoka Yerusalemu hata Antiokia.
Nani hao?
Manabii.
Nani hao waliteremka?
Manabii.
Alafu
na tulipokusanyika akasimama mmoja wao.
Nani akasimama?
Mmoja wao.
Pale kwa hiyo ibada, mmoja wao akasimama, Akaenda hapo Alafu
Akasimama. mbele. jina lake Agabo.
Akafanyeje?
Akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo ni nani alikuwa anaongea? Ni Mungu Roho ama ni huyu nabii alikuwa anasema? Ni nabii alisema, eh? Sio ni principle ya Biblia. Na ndio ukirudi verse 12 pale juu, jenga hoja, rudi juu.
Inasema hivi. Roho akaniambia.
Roho Roho Capital small letter.
akaniambia. akaniambia. Kwa Kiingereza ni small, kwa Kiswahili ni capital.
Usijali, utachanganyikiwa. Ukiona small letter ujue ni malaika, ukiona capital ujue ni Roho Mtakatifu. Ukisikia Roho akaniambia, hapo kuna malaika. Tayari tushajenga mada katika Ezekieli 3. Roho ile ikaniingia ikaniinua, naye akasema. Malaika siku zote anabeba roho. Ndio naona leo ukiwauliza wana utatu, nani aliongea na Filipo? Watasema ni nani? Okay. Sasa ikiwa Matendo ya Mitume 13 wameshindwa kuelewa, wanaanzia verse 2, ati Roho akasema, hawezi kujua hapo kulikuwa na manabii katika hiyo kanisa. Na tumesoma Matendo ya Mitume 11 akasema mmoja wao alisimama. Sasa kwa Matendo ya Mitume 13:2, mbona mmoja wao tena asisimame? Si verse 1 inasema katika hilo kanisa kulikuwa na manabii na waalimu, si ndio? Roho akasema aje. 11 inasema manabii mmoja wao alisimama akasema kwa uweza wa Roho.
So the same principle applies. Sasa tuingie kwenye part 3. Huyu nabii aliyesimama kwa uweza wa Roho, nani aliongea kupitia kwake? Felix, unaposimama kwa ile uwanja, nani huongea kupitia kinywa chako? Desire of Ages 337 paragraph number 2. Wekea wao. Soma we. Ni 330? Desire of Ages. Desire of Ages pages 3 297, si 337, 297. 297.3. Desire of Ages 297.3. Kwa unafikiria ni mnaona Felix ndiye anaongea hapo? Eh?
297.2.
Hii dunia ni uwanja wa vita na ni kubwa. Ngoja usikie. Dot 3.
Dot 3.
We are to be laborers.
Ndio hiyo inasema hivi.
Twende.
We are to be laborers together with the heavenly angels.
Tunatakiwa tuwe watendakazi pamoja na malaika watakatifu.
In presenting Jesus to the world.
Si ndio huyu anafanya hiyo na wengine pale kwa uwanja, si ndio? Tukimtangaza Yesu tuwe watendakazi pamoja na nani?
duniani, Na malaika.
Sikia.
With almost impatient eagerness,
tukiwa na jitihada zote.
The angels wait for our cooperation.
Hao malaika wanasubiria tufanye kazi pamoja na wao.
For man must be the channel to communicate with the man.
Subiri. Who is the only channel to communicate with the man?
Man.
Katika mambo ya wokovu, katika mambo ya Mungu. Man.
Man.
If man is the only channel, kama Mungu ataleta maneno yake yapewe wanadamu. If man is that channel, maliza usikie.
And when we give ourselves to Christ,
tunapojitoa kwa Yesu
in wholehearted devotion,
vikamilifu,
angels rejoice that they may speak.
Pole, pole. Angels
Angels rejoice that they may speak.
Malaika wanafurahia kwa sababu wanaweza kuzungumza
through our voices to reveal God's love.
Wanaweza kuzungumza kupitia vinywa vyetu.
sauti zetu,
Can angels possess preachers to speak through them? Amen. Wengine husema ni Mungu Roho. So hawa malaika wanatembea na watu, wanaweza ingia ndani yetu, wanaweza kuzungumza na wamejazwa Roho Mtakatifu. Hawezi kufanya hivyo bila uwezo wa Mungu, by the way. Kwanza wanatumiminia Roho ndio tupate energy ya kuongea, wanaweza ongea kupitia kwetu. Na ni wao wanaongea kupitia kwetu. Teja. Mungu Roho ako na mtihani sana. Mimi nikifika mbinguni nikimuona tu ndiye ule, mimi sitoki hapo. Niko na maswali mengi za kumuuliza. Kwa nini hakukagua majina ya watu kuingia mbinguni? Hiyo ni kwanza, anijibu. Mbona hajatajwa kwa ujumbe wa malaika yule watatu, God Christ? Nijibu. Mbona Yesu alisema naye atakapokuja atanishuhudia, alafu malaika ndiye anatumwa? Lazima anijibu. Sasa ukirudi katika Agano la Kale, mfano, wacha nisome nukuu nyingine. Nilisema nitasoma kama mbili hivi, nimalize part 1. 12:38. It's 12:38. Hebu soma Genesis 7 verse 1. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kama mwenzako anasinzia. Mwamshe. Mwambie ndio imepamba moto. Mbona mko na baridi? Mwambie ndio imepanga pamba moto. Wesley, utatayarisha hiyo MS hiyo 86, the first one. MS 86 of 1886, anajua. Twende wewe soma.
Mwanzo, Genesis
7 verse 1, Mwanzo 7:1, sikia.
Bwana akamwambia Nuhu.
Ati nini?
Bwana akamwambia Nuhu.
Nuhu angekuwa na ripoti angesemaje? Neno la Bwana likanijia. Ama mtu angekuwa na ripoti angesema, njia nyingine ya kusema hiyo ni gani? Neno la Bwana likamjia Nuhu
Nuhu. kusema.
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 Kwa hivyo Nuhu kusema nini? Endelea.
Ingia wewe na jamaa yako yote katika safina.
Ndio.
Kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Ndio.
Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke.
Ndio.
Na katika wanyama walio safi wawili wawili, mume na mke.
Tulia. Neno la Bwana likamjia Tunasoma kitabu kinaitwa MS 86.
Nuhu.
Hii ni Manuscripts and Letters series number 86 of 1886. Paragraph yake ni ya 5. MS 86, eh? Yaani ni ya 1886. Paragraph yake ni ya 5. Uko na simu gani nikuwekee mbio mbio? Jairo. Una simu gani nikuwekee? Hiyo ni ya nani? Uko na bundles? Namba yako sasa ni gani? Ndio hiyo nimekuwekea basi. Kama ni ile niko nayo moja ndio hiyo, mpatie asome. Umeona? Mpatie asome, ndio hiyo. Sikilizeni nukuu. Neno la Bwana likamjia Nuhu likisema. Zamani nilikuwa nasoma hizo aya nashindwa neno ndio inasema ama ni Mungu. Neno la Bwana likasema. Ai. Sikuwa naelewa hapo, kuna kitu hapo. Sikia, twende.
Katika MS 86 1886.5.
Wewe okay? Twende.
Inasema hivi. He sent his angels to Noah.
Ati nini?
He sent his angels to Noah. To tell him what his purpose was in regard to the inhabitants of the old world.
Ati Mungu alituma nani?
Malaika zake.
Kumwambia?
Kumwambia.
Lakini Biblia inasema neno la Bwana likamjia Nuhu. Kwa hivyo linakuja aje kwa Nuhu? Angels are the medium of communication. Umenipata eh? Si unasema inasema angels. Wapi ile andiko inasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu? Wewe unadhani ni macho hii? Kama hiyo ni 8 ngapi? Si ni 6:8. Noah found grace in the eyes of the Lord. The eyes of the Lord runneth to and fro. Those are angels. Alipata favor kwao, wakamzungumzia. Wachana na watu wengine wa Sunday na Nomi ndio wafikirie ni macho. Soma hiyo 6:8.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
So who favored Noah? God favored Noah in the presence of his angels. So hawa malaika ndio walimjulisha hayo mambo. Are we together? Mnaelewa eh? Haya, swali lingine. Kama malaika walikuwa wanaongea na Nuhu, tumesema kuna nabii, si unaona malaika wamewekwa, nini ingine haikosi? Roho wa Mungu hakosi. Kwa nini hakosi? Because that is the only power. Kuna mtu alikuwa ananiuliza kwa nini hata mwalimu Chaka ako na hiyo shida. Mnasema roho ni power ya Mungu. Sisi hatusemi. Umesikia sisi tukisema? Sisi tunasoma roho ya unabii. The divine spirit that the world's Redeemer promised to send is the presence and power of God. Sisi hatujasema. Umesikia tukisema? Sisi tumesema na tumesoma. Kwa moja mpaka hapo. Kwa hivyo ukisikia neno la Bwana likamjia Ezekieli kusema, lilikuwa linakuja aje? Ni malaika wanakuja nalo. Sawa? Kwa pamoja. Mekamata hapo. Kwa hivyo ni nani wanazungumza kupitia vinywa vya manabii? Hebu enda kitabu cha Chronicles tena. Wakati shetani alisema ataenda kumdanganya Mikaia. Weka hiyo verse iko wapi? 18 ama 22:22 First Kings. Hii ni first ama ni second? Niko karibu kumaliza part 1. Very very interesting. Na ninawafungulia milango. Endeni msome hizi vitu, these truths are unfolding daily, eh? Kila mtu asome. Especially wale ambao hujaanza kuwa na majukumu mengi. Chukua muda kusoma. Hata mimi nilisoma zamani wakati majukumu hayakuwa. Nilikuwa na vitabu mingi. Unasikia Chacha? Soma saa hii. Biblia inasema utaanza kuangalia masilahi ya mke wako na watoto. Na kuna uwezekano hata usahau hata kuendelea kusoma. Alafu tuko na kesi nyingine na wewe. Kesi mzuri. Soma.
Katika Wafalme wa Kwanza.
22:22. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
22:22 nasema hivi.
Inasemaje?
Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuoa pepo.
Ngoja, ngoja kidogo. Hiyo pepo ndio unajua mtafsiri ameharibu. Nitakuwa roho, angesema roho. Shetani aliulizwa ni namna gani utaenda kudanganya nani? Ahabu aanguke wapi? Ramoth Gilead, si ndio? Ni nani ataenda? Akasema akatoka roho. Hii nilikuwa nataka uanzie hapo juu. Mungu akauliza ni nani ataenda kumdanganya? Wakati huo shetani bado alikuwa anadai yako na access ya kufika wapi? Mbinguni, kuwakilisha hii dunia, mpaka Yesu alimpokonya. Soma.
Kwa Kizungu inasema hivi. And the Lord said, who shall persuade Ahab?
Bwana akasema ni nani atakayemfuata Ahabu?
That he may go up and fall at the Ramoth Gilead.
Ili kwamba aende na kuanguka kule Ramoth Gileadi.
And one said on this manner.
One, eh?
Naam.
Ni nani hao? Ati mmoja akasema hivi. Unajua Mungu ameuliza swali na anataka
majibu.
Haya, Biblia inasema mmoja akasema hivi, ehe.
And another said on that manner.
Huo unaona hao ni akina nani? Hii inaitwa the Heavenly Council. Hiyo topic nitakuja nayo baadaye siku nyingine. Mungu ako na kikao bwana. Nilimuona Bwana ameketi, ukianza mstari wa 20, na jeshi lake, the council of God, eh? Let mahali anasema behold man is become like one of us. Wana utatu wanaonanga ni watu watatu. Hiyo ni council. Knowing good and evil. Hiyo ni council kubwa. Wewe. There is a big council. Ukianzia verse 20 nasema nalimuona Bwana ameketi na jeshi lake lote. Wanashauriana. Mungu ako na jeshi lake, huwa wanashauria. Walikuwa wanashauriana. Nataka kupatia mtu kazi hapa. Ni nani ataenda kukwea huko kumshawishi Ahab, maana amekataa kunisikia, nataka adanganyike sasa. Nataka mmoja. Naye shetani akakuja, wacha nifanye hiyo ka. Lakini point yangu ni hii. Point yangu ni hii. Biblia inasema and there came forth. Soma wewe.
And there came forth a spirit.
Small letter S, capital letter S.
Small.
Hiyo ndio nilikuwa nataka uone, eh? That is an evil angel. Huyo ni malaika wa giza ndiye alikuja, eh? Sawa?
Naam.
Spirit. An evil angel. Maana ni kazi ya malaika kutembea tembea duniani. Sasa mmoja anakuja na anadai dunia ni kwake, hapo ni kwangu, kazi zote za hapo ni zangu. Maana hiyo dunia ni ya. And there came forth a spirit. Akatoka roho, small letter R. Ehe.
And stood before the Lord and said.
Sikiliza. Mtu unasimama na huonekani. Unaweza simama mbele za Mungu na huonekani. Was that a mere spirit or an angel of darkness? Si ilikuwa ni malaika ya giza ndio ilisimama hapo? Aya, swali kwenu. Hii malaika ya shetani ikisimama imejazwa na nini? Roho wa shetani. Kwa hivyo malaika wa Mungu amejawa na nini? Roho Mtakatifu. Correct. Kamata hivyo. Kwa hivyo I am accurate nikisema roho ya shetani imesema. Ni nani amesema? Ni malaika ya shetani. Lakini ninasema roho ya shetani. Nilisikia mama mwingine akitusi mwenzake. Kuna jamaa amevaa matakataka anakuja kuiba mboga zake. Mama anasema, toka hapa roho ya shetani chafu, shindwa kwa jina la Yesu. Roho ya shetani. Ni roho ya shetani inachukua nyanya. Mbona anasema roho ya shetani toka hapa? Roho chafu. Na kukemea roho chafu, shindwe roho ya shetani. Roho ya shetani inabebanga gunia. Ni nani huyo? Ni nani huyo anaona? Ni mtu aliyevamiwa na malaika wa shetani, aliyebeba roho ya shetani. Ni kama ule msichana alikuwa anafuata Paulo. Hawa ni watu wa Mungu. Toka wewe roho mchafu. Ni roho ilikuwa inaongea na yeye ama si naona tu msichana hapo. Evil angels, eh? Nataka kumaliza. Soma nione mali namalizia.
Sema hivi.
Kwa nini narudia hizi mada? Watu wanasumbuka. Kuna watu wamenifuatilia miaka 7. Kuna mchungaji mmoja kule, wacha nitangaze, tutakuwa naye kesho.
Huko Masaini wa Nomino. Amenifuata miaka nyingi, 7 years. Amenipigia juzi, watumishi nimewafuata, mimi nimetoka. Nakuja kesho mkutano, tutakuwa na yeye. Anakuja huko Masaini, makanisa ya Masaini hiyo yote.
Na mwingine wa Kitale.
Na ule na wale wa Kitale. Wewe nyinyi mnasema nini? 7 years anasema nimefuata, hakuna samoni hata moja sikosi kusikia. Ndio naona hii mitandao shetani inaiva, lakini bado tuko hapo. Unaona hii mitandao imepeleka message wildfire, line upon line, here a little, there a little, no guesswork. Wewe unaona mada kama hii nimetoa hivi, mtu atakuja kuingilia wapi? Butu ataingilia wapi? Soma nione mali naachia.
Inasema hivi.
Twende.
I will nasema, and there came forth a spirit and stood before the Lord.
Akatoka roho, small letter R. Kiswahili inasema pepo, lakini ni roho, spirit, roho.
And said, I will persuade him.
Hapo ndio nataka msikize. Roho akasema, wewe soma sasa kwa Kiswahili, chana hiyo maneno. Akatoka roho, soma hivyo. Akatoka roho,
Akatoka roho, Akasimama mbele za Bwana akasema.
Ndio. Na wale watu husema roho haionekani, na hii inasimama mbele za Bwana, na mbona inaonekana? This is an angel carrying the spirit of the devil. Tuko pamoja? Ndio inasimama. Kwa hivyo the spirit of Satan haiwezi kuonekana.
Kuonekana.
Ni nani anasimama as the personality kubeba hiyo roho ya shetani? Ni malaika wa shetani. Kwa hivyo ukisikia the Holy Spirit is a person, unajanjaruka haraka. Hapo kuna mediums na hawaelewi mpaka leo, hawaelewi. They don't understand. Ukiambia Lucifer was next in honor before the Son of God, next in rank. Haya, Mungu roho alikuwa wapi? Nging. Maliza.
Akasimama mbele za Bwana akasema, Mimi nitamdanganya.
Hiyo ingine ni ya saa 8. Ngoja, ni nani amesimama mbele? Ngoja, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nani amesimama mbele za Bwana? Malaika wa shetani. Amejawa na nini? Na roho ya shetani. Si ndiye amesimama? Akasema aje, sikia.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Ni jinsi gani wewe malaika wa shetani unaenda kudanganya Ahab? Sikieni sasa.
Akasema nitaondoka.
Nani anasema? Ni roho ya shetani ama ni malaika wa shetani aliyebeba roho ya shetani? Si ni malaika wa shetani anaongea na Mungu? Anasema nini?
Akasema nitaondoka.
Mimi kama malaika wa shetani niko na roho ya shetani ndani yangu, nitaondoka
na kuwa roho wa uongo.
Wapi?
Uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Kwa hivyo ni nani ataingia katika vinywa vya manabii wa uongo? Nani huyo? Malaika wa shetani, maana amejawa roho wa shetani. Kwa hivyo nani ataongea kupitia vinywa vya manabii wa uongo? It is the evil angel, because they are filled with the evil spirit ya shetani. Amina. Kwa hivyo kati ya roho ya shetani na malaika wa shetani, nani anaongea kwa hiyo vinywa? Nani? Nani? Ni malaika. Nasikia hiyo? Ni malaika anaongea. Nani mwenye mdomo? Ni roho ionekani ama ni huyu malaika? Haya, namaliza sasa. Nataka kumaliza. Mengine ni ya saa 8, si ndio? Haya, wacha niwaachie challenge alafu tuombe. Acts chapter 7. Nataka kufunga. Mungu atukuzwe. Namalizia hapo eh? Alafu usikule sana eh? Nahofia watu hapa. Pole pole tu, kidogo tu, alafu ndio turudi akili ielewe mano.
Ni wazuri.
Unaona hizo siku 6 kula vile unataka. Sabato sparingly eh? Brain work is very key eh? Amina? Nimekosea mtu. Nakaa hapa nimekosea mtu. Eh? Mtumishi ungekaa tu kwa laini yako bwana. Haya.
Si kwa chakula.
Matendo ya Mitume 7.
7.
Aya, soma 26.
26 inasema hivi.
Anzia mstari wake ni 25, 23. Twende. Chap chap, nataka kumalizia hapo.
Umri wake ulipopata kama miaka 40, Akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli.
Ndio. Hiyo ni Matendo ya Mitume 8, samahani. Ethiopian eunuch bwana.
Oh, 8.
8:23, samahani sana.
Inasema hivi. 23.
Tusome.
Inasema hivi. 27.
Mimi nataka 23 tujenge mada.
Inasema hivi. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo.
Wanaongea na Ethiopian eunuch eh? Hebu enda 25 basi.
Inasema hivi. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria.
Hao ni mitume na Filipo alikuwa pale, sikia.
Malaika wa Bwana akasema.
Hiyo ni 26 eh? Ama 27?
26.
Nani akasema?
Malaika wa Bwana akasema na Filipo. Akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu.
Utakutana na yule towashi. Nani alisema na Filipo?
Malaika.
Twende 29.
Inasema hivi. Roho akamwambia Filipo.
Tulia. Nani alikuwa anaongea na Filipo? Kama umesikia mada yangu. Ni malaika. Si unaona inatumia interchangeably. Lakini kwa kweli nani alikuwa anaongea na Filipo? Ni malaika. Lakini haiwezi kukosa kutaja roho, maana roho amemjaa yule malaika. Malaika ndiye anazungumza kwa kinywa cha Filipo to reveal God's love. Kwa hivyo wengine husema ni Mungu Roho anaongea. Ukiona nabii hakuwezi kukosa malaika na roho, maana roho lazima miminwe na malaika, na malaika lazima azungumze kupitia kinywa cha nabii kupeana ujumbe. Umeona? Yeah. Amina. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Mungu awabariki. Tutakutana kwenye part 2. Amen. Tuimbe. Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwamba ni pekee panara, o dhambi ikile mea tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, pekee utashinda wingi wa upotovu. Usimame meimara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule pa enzi. Tuombe. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Umekuwa mwaminifu, umetubariki na neno lako tangia tulipoanza. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu, endelea kutusaidia. Na somo hili limekuwa likiwapatia watu wengi sintofahamu na pia tumbo joto. Tunaomba uweze kututumia watumishi wako tuweze kuteremka kwa spidi iliyo ya polepole zaidi, ili kila mmoja wetu aweze kutuelewa. Neema yako itutoshe. Wanaofuatilia kwenye mitandao wabarikiwe pamoja nasi. Mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo, kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina.